Simba experience yake ya michuano ya kimataifa itawabeba. Davids Fadlu anaifahamu Stellenbosch. Afrika ya Kusini nzima inamfahamu Fadlu. Kwa hapa kuna mechi ambayo ni ngumu sana, nidhamu ya hali ya juu wanaoumbwa nayo wale mabwana, watawaheshimu sana Simba kwa ukubwa wao, lakini itahitaji Simba na wao pia watumie ukubwa wao na nidhamu. Simba nyumbani anaweza kumfunga Mamelodi, anaweza kufunga Al Ahly kwa sababu kashafanya hivyo.
Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Justin Kessy, na leo anakwenda kutupitisha kwenye yale ya kimichezo. Tunaachana kidogo na Stellenbosch, tutamzungumzia baadaye, lakini tuanze kwanza na hili la Simba, tukio la jana kupata udhamini mpya wa jezi, lakini pesa iliyowekwa ni nyingi kweli kweli, bilioni 38, huku watu wakizua mengi maswali kibao, wengine wakiuliza mbona aliyepewa timu kapewa pesa, katoa pesa chache, huyu kadhamini kitu kidogo tu anadhamini jezi pesa mingi. Watu wanauliza maswali mengi, lakini lengo letu kufahamu ni hizi tija zao ambazo wameahidiwa kufanyika, ujenzi wa uwanja, basi, lakini pia ofisi ya Simba, vifaa, ma pre-season na vitu vingine vingi ambavyo wameahidiwa kama 6 7 hivi. Kwako Justin Kessy, udhamini wao ambao umefanya una tija kiasi gani katika kikosi cha Simba Sports?
Kwanza hongera kwa taasisi nzima ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo hatua ambayo wameipiga. Lakini sifa zangu za dhati ziende kwenye hoja husika. Kupandisha thamani timu, haijalishi aliyeichukua timu alichukua kwa 3,000. Thamani huwa inapanda week in, week out. Yaani hizi taasisi za Simba, Yanga, yani mpira wa miguu sasa hivi kama vile unavyowekeza kwenye ardhi. Kila sekunde ardhi inapanda nini? Thamani. Kwa wala usishughulike na hao ambao wanahoji mbona mdhamini au sijui mwekezaji aliweka 7,000 leo imefika 36,000.
Yes.
Yeye ndo alosababisha ifike hiyo thamani leo. Hapa najaribu kuweka sawa kwa sababu hii ni football economy ulimwenguni.
Football economy. Ulimwenguni.
Yes. Kwa usilaumu eti aliyewekeza awali aliwekeza bilioni 4 na leo imeletwa bilioni 38. Yaani alivyowekeza bilioni 4 zake kulikuwa na shilingi ngapi?
Kabla ya hapo.
Yes. Akawekeza, timu ikaanza kupata mafanikio, imeweza kupanda kwenye chati ya klabu bora barani Afrika top 10, na nao ipo top 4, si ndio? Si namba 4 imetoka chati mara ya mwisho. So hizi zote zilisababishwa na yeye aliyewekeza 4,000. Nyinyi cha msingi ni kuendelea kuomba heri hiyo thamani izidi kufanyaje? Kupanda. Angalia mwenye haki za matangazo ya TV na mshindi wa kwanza tuzo zake zinafanana thamani yake. Hapo vipi? Sema hapo sawa.
Hapo sawa.
Nadhani hiyo ndio jaribu tuendelee kukua hapa. Mimi mara nyingi huwa naongea na watu huku juu upstairs. Thamani ya kitu inapanda week in, week out. Mimi mwaka juzi 2020 na arudi nyuma tena 22, 21, 22 ilikuwa ni ngumu sana kunifanyisha hizi online media interviews.
23.
Niligombana na sio tu nyinyi, ofisi yangu ambayo nilikuwa kituo nakifanyia awali, kwa maana EATV na radio. Yaani ilikuwa ni ngumu kunirekodi hivi niende YouTube, kwa sababu mimi naheshimu sana status yangu. Sina fedha ila nina akili. Sina fedha ila nina kwa akili yangu ukiivuruga kwa kunitukania mama yangu, kunidhihaki mimi na kwazika.
Una akili.
Mimi sina dharau. Wenye dharau ukiwatukana wao hawajali. Ila mimi sina dharau, ndio maana ukinitukana naumia. Hapo naeleweka vizuri eh? So kwangu mimi naamini Simba imepanda thamani na aliyesababisha ifike hiyo bilioni leo tunazoziona. Angalia mkataba wa awali ilianzia bilioni 1 huko ikaja bilioni 2 kwa mwaka, and now bilioni 3 kwa mwaka, si ndivyo? So hiyo ni imepanda thamani kwa sababu ya wale wa awali. Tena hapa shukrani za dhati ziende kwa hao kina Vunja Bei au kina Sanda sijui.
Ambao walianza awali hao.
Yes. Kwa inaenda inapanda. Wewe unafikiri aliyekuja sasa angekuja na bilioni 1 angekubaliwa? Ilikuwa lazima top up. Na hiyo ipo hadi ulimwenguni, na ndio maana FIFA kwenye hizi klabu za ulimwenguni waliweka limit kwamba limit mwisho hapa mdhamini wa jezi kwa mwaka dola milioni 5 6 somebody, hiyo inaishia hapo. Yeah. So nadhani Ni tija na ni heri kwao kama kweli wataupata huo uwanja. Nimeona pale kuanzia watu 10,000 mpaka 12,000 majukwaa,
Na ndio swali la watu wengine pia wamehoji katika maeneo hayo.
kwamba
Uwanja wana Simba muda mwingi sana, mara ametengenezwa ukuta imeishia hapo. Safari hii mdhamini amekuja hivyo.
na ule ukuta ulikuwa sio wa uwanja, ule ukuta wa kufugia kuku, ule ukuta ulikuwa mdogo, haufai. Kuta loko ule ukuta wa uwanja wa zamani wa taifa kabla, ambao sasa hivi unaitwa Uhuru, ile ilikuwa ni kuweka tu uzio, ule tunaita uzio, sio ukuta wa uwanja ule.
Uzio tu kwenye himaya ya mtu.
Ule ni uzio, lakini ile fence tu ambayo hata mimi nyumbani kwangu Kigamboni nimeweka. Kwa hiyo ile ilikuwa sio issue. Hapa tunapoelekea sasa ndio hatua za kupiga, umeelewa eh? Waanze na hayo majukwaa ya watu 10,000 12,000, itakuja baadaye itarekebishwa itafika 20,000. Na hata huko duniani watu walipanda pia, maboresho huwa yanatokea na majukwaa yanaongezwa. Hata Old Trafford excuse me, kufika 75,000 leo ilianzia huko nyuma, ilipanda na leo hii unatengenezwa wa 100,000. Umeelewa eh? Hizo ni hatua tu, vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni tija uwanja. Kingine nilichopenda, watengenezewe ofisi rasmi za Simba. Kusio kunafanyika kwenye kampuni ya mtu au taasisi ya mtu, kwa sababu tunafahamu Msimbazi pale kuna sausage, makabati ya chipsi na wauza nguo na nini, ile haileti tija. Yaani mimi leo hii nataka nione klabu ya Simba ina nyumbani kwake. Ni klabu kongwe, klabu ambayo ina thamani ya mtaji wa watu of course, ndio maana leo unaona jezi inafika mpaka kwa mwaka bilioni kadhaa za fedha. Yes.
Shukrani. Lakini kuna kingine pia kwenye swala la hapo la uwanja. Watu pia wanajaji kwamba kama Simba akipata uwanja wao, pia kwenye swala matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kana kwamba watu hawafahamu kwamba uwanja sasa utatumika kwa vitu gani, kwa sababu wengi ambao mara nyingi unatumiwa na Simba ama Young Africans. Kama hivi vilabu vikipata uwanja wake, kwa maana ya kwamba Benjamin Mkapa haitatumika tena.
Sio jambo baya, kwani Wembley vipi? Sinaenda kwenye michuano kuanzia hatua ya nusu finali za FA, michuano ya kimataifa, kukodisha kwenye matamasha makubwa, ndondi za kidunia wanapigana, tunaona kina JA kwa maana ya Anthony Joshua wale na vitu kama hivyo. Benjamin na mambo mengi, matamasha ya dini, matamasha ya kiserikali, sio kwa ajili ya mechi za week in week out za ligi. Umeelewa vizuri eh? Yani klabu ndio zijitegemee, hiyo ni tija. Wala usisikitike, ndo uwanja utaboresheka zaidi, picha haitachimbika namna ile, watu kuona kupiga deki kama uwani kwangu ninavyopigaga watoto wangu pale nyumbani. So nadhani utunzwe, ukue mkubwa, ndo thamani pia utazidi uwanja wa Benjamin Stadium. Michuano ya kimataifa of course huwezi kucheza kwenye kiwanja hicho cha 12,000 10. Klabu bingwa zitaenda pale, kwanza zitatengeneza tija, yani watu wakisikia sasa kesho Benjamin, ile hamu na thamani ya uwanja itakuwa kubwa. Yani hata series, wewe unafikiri series ndio maana ikiisha unasubiri uone episode inayofuata ikoje. Kwani zamani tulikuwa movie, unasubiri movie hii mwakani movie nyingine inatoka patrani, lakini sasa hivi series ikitoka episode hii unatamani uone episode inayofuata. Nadhani Benjamin tutaipandisha thamani kwa style hiyo. Kwangu mimi ni tija, yes.
Shukrani sana kwenye swala hilo la kuhusu udhamini kwa upande wa Simba Sports. Tuhame hapo tuingie katika mchezo ambao pia uko mbeleni, Simba dhidi ya Stellenbosch. Watanzania wengi hawana tabia kufuatilia sana ligi za nje hususan South Africa kwa dondoo za karibu tu. Lakini inapokuja swala la timu inacheza dhidi ya timu kutoka nchini kwetu, ndio hapo watu wanaanza kufuatilia hayo ligi yao. Mimi nataka kufahamu Stellenbosch wana ubora kiasi gani, ni mpinzani wa staili gani ambaye anakwenda kukutana nao Simba Sports Club? Na mara nyingi Simba amekuwa na wakati mgumu sana hizi timu za South. Tunaona Kaizer Chiefs, Orlando hakufanikiwa kuvuka katika hatua inayofuata.
Yeah. Majibu yangu ni mawili ya tija. Kwanza ana faida, naanza na swala la pili. Ana faida ya timu za South Africa kwa sababu sasa hivi ana kocha wa South Africa. Ameucheza mpira wa South Africa kwa maana Afrika ya Kusini, lakini pia sasa baada ya kuucheza sasa hivi ni kocha na mitaala ya Afrika Kusini anaifahamu. Hilo nimejibu la kuhusiana na timu za South Africa eh. Lakini kuhusiana na uwezo ama kwa nini Simba atanufaika vipi na Stellenbosch, ubora wa Stellenbosch na vitu kama hivyo, watu kuto kufuatilia awali, baadaye inakuwaje kishaenda hivi na nini. Stellenbosch ni timu ambayo ni timu mpya ya kisasa. Inawezekana jina lilikuwepo muda mrefu, lakini uboreshwaji wake na kuimarika kwake kumekuwa kwa kisasa zaidi. Kuna uwekezaji wa hali ya juu umefanywa, na of course ni wa Afrika Kusini. Nimezungumza hii wiki mfululizo, wameumizwa na wanaendelea kuumizwa, na mtu yoyote mshindani lazima aumizwe kuona Tanzania iko juu kwao kwenye ligi zao bora, ligi ambayo ina thamani inaingia top 20 ya ligi ambazo zenye fedha ulimwenguni, top 20 inaingia. Mimi naweza nikwambia kuna nchi ziko Ulaya ukiziondoa labda 15 tunaweza zikapambana fedha na ligi ya Afrika Kusini.
Labda ligi 15, 14 hapo. Lakini top 20 kwa thamani na fedha inaingia ligi ya Afrika Kusini. Uwekezaji wake ni wa hali ya juu, tunafahamu hilo. Ndio maana kuna baadhi ya nchi Ulaya haziwezi kuandaa kombe la dunia, lakini Afrika Kusini iliandaa. Kuna kitu unatakiwa ujiulize, FIFA sio watu wa kawaida, umeelewa eh? Kwenye soka. So nakwambia hili kwa nini? Stellenbosch, Orlando, Mamelodi Sundowns wote wapo kwenye hatua za nusu fainali ya kombe michuano ya Afrika, si ndio? Mbili zipo kwenye klabu bingwa, moja ipo kwenye kombe la shirikisho. Nadhani uone ni jinsi gani Afrika Kusini wameamua kujipambanua kwenye soka Afrika. Kwa hiyo peke yake inatafsiri kwamba Stellenbosch wapo kimkakati. Nadhani tuliona mwaka juzi Marumo Gallants iliweza kufika hatua ya robo finali na yenyewe ilishuka daraja kwao. Nadhani uone jinsi gani hiyo picture na kujengea, uone jinsi gani zimeboresheka hizi timu. Kaizer ame step up, Orlando ame step up. Kaizer juzi tumeona amemfunga Mamelodi. Nadhani unataka uelewe hapo kwamba kuna pahala wanaelekea, si ndio? So Stellenbosch ni kipimo sahihi kwa Simba hatua hii, umeelewa vizuri eh? Simba ni mkubwa kidaraja Afrika, lakini Stellenbosch ina thamani kwa fedha na of course ligi yao ina fedha, ina thamani, wachezaji wake bei mbaya, tofauti na Simba. Ila Simba experience yake ya michuano ya kimataifa itawabeba. Davids Fadlu anaifahamu Stellenbosch. Afrika ya Kusini nzima inamfahamu Fadlu. Hapa nimeeleweka?
Mimi nimekuelewa.
Ehe, kwa faida ya Simba walionayo, kocha wao anaifahamu Stellenbosch FC, lakini Stellenbosch FC na Afrika Kusini nzima inaifahamu, wanamfahamu Fadlu. Kwa hapa kuna mechi ambayo ni ngumu sana, nidhamu ya hali ya juu wanaoumbwa nayo wale mabwana, watawaheshimu sana Simba kwa ukubwa wao, lakini itahitaji Simba na wao pia watumie ukubwa wao na nidhamu. Ukubwa wao na nidhamu, sio ukubwa peke yake, kwa sababu ukubwa Zamalek ikaenda nao kala za kichwa. Kakabo dakika 180 kafungua chuma hiyo. Nimewakumbusha mwaka jana Septemba na Oktoba, hatua ya nusu fainali ya kombe la MSN nadhani la kwao. Mamelodi Sundowns amekula chuma moja nyumbani, amekula chuma moja away. Na hawa wa Stellenbosch FC, timu moja hivi ya kinoko sana, wanaenda kama vile wanaenda kupokea kipaimara hivi. Yaani wakija kama vile wapo kwenye bunge la katiba hivi. Yaani wanaenda kwa nidhamu moja ya hali ya juu sana. Kama hawajui hivi wanajua kweli kweli. Kama hawana fedha hivi wana matajiri kweli kweli. So nadhani kwa ukubwa wa Fadlu, heshima ya Simba alionayo Afrika, na stahili kuona na napendezewa Simba akamaliza mchezo huu pale Zanzibar 92 nini nukta 5. Yes.
Sawa, ukitaka kuizuia Simba unamshikilia Mpanzu, Kibu Dennis, unakuja kumalizana na Yusuf Kagoma pamoja na Ngoma. Na Watanzania wengi wanaamini hivyo kutokana na Simba jinsi ambavyo inacheza.
Nani amesema hivyo?
Wao Stellenbosch silaha yao kubwa sana sana ipo maeneo gani?
Nidhamu. Yaani huwezi kupambana na nidhamu. Inabidi wewe una nidhamu kuliko yeye. Basi. Sijui nimeelewa.
Mimi kama sijalizika kabisa na jibu lako.
Wao wanafahamu sifa ya Simba hasa akiwa nyumbani.
Ndio.
Simba nyumbani anaweza kumfunga Mamelodi, anaweza kufunga Al Ahly kwa sababu kashafanya hivyo. Al Ahly ni timu kubwa ya kipekee Afrika. Ndio maana hata walimwengu wanaiongelea. Wa Misri ni worldwide, yani wana dunia yao. Ndio maana unazungumzia Mohamed Salah anaitesa EPL. Kwa hiyo ukizungumza Misri kidogo tuliza maumbile yako ya mwili kila pahala, hasa huku juu upstairs patulie. Kwa Simba anawezaga hivyo akiwa nyumbani na hao watu. Anapata maji gani ya magoli, hilo ni jambo lingine, kwamba kule atafungwa nyingi, lakini nyumbani anahakikisha apotezi mchezo. Kwa Stellenbosch sifa yao kubwa ni nidhamu, uwe kwako uwe huku. Ndio maana ameenda kumchallenge Zamalek na kumuondoa. Zamalek hatuzungumzi tu Zamalek kama unavyozungumza kuzungumzia mustachi wako utaenda saluni utaunyoa. Tunazungumzia lidude hivi likubwa namna hii. Umeelewa vizuri eh? Ambaye ni yani ni dude hivi, narudia tena, sawa eh?
Defending champion.
Kwa narudia tena, narudia tena, narudia tena. Ukubwa wa Simba ukaongozwe na nidhamu dhidi ya Stellenbosch ili kuweza kumuondoa. Wakatafute matokeo yaliyochanya ya 2+ goals kule Zanzibar. Umeelewa? Amani nini complex. Lakini ikiwa mechi ngumu hapa itatuia gumu wote kuwapata matokeo kwao kwa sababu ya nidhamu walionayo. Wao washakubali ni underdog kwa kila mtu wanayekutana naye.
Hiyo ni sifa ya namba moja. Mtu yoyote mwenye nidhamu anawini vitu vingi, sio tu kwenye mpira, hata kwenye maisha. Hicho.
Kingine Stellenbosch naona aina ya uchezaji wao ni uchezaji ambao binafsi nikitizama kama unafanana na Simba, wote wanashambulia kwa kasi. Niliona katika mchezo wa Simba alivyokuwa ugenini dhidi ya Al Masry, alivyokuwa nyumbani pia. Nikatizama pia mchezo wa juzi dhidi ya Amazulu wa Stellenbosch. Niona pia wanacheza kwa staili hiyo. Ni timu ambazo zote zinashambulia kwa kasi. Hata akiwa ugenini anafanya hivyo.
Kocha Fadlu ametokea wapi?
Afrika Kusini.
Amezaliwa wapi?
Afrika.
Amecheza wapi? Mitaala ya soka, si nimekwambia awali. Fadlu ni zao la Afrika Kusini kwenye kuzaliwa, kucheza na kufundishwa na mitaala yao. Anaifahamu Stellenbosch, anafahamu soka la Afrika Kusini. Faida walionayo wao pia Stellenbosch wanamfahamu Fadlu well enough. Tuheshimu, twende kwa kuwashtukiza, tushambulie kwa kasi. Yes, Elia Mpanzu huku huku yupo Kibu Dennis Kibi, na mimi Kibu Dennis, ndio. So hayo yote ndivyo ambavyo wao wanafanya, lakini wao kinachowapa ushindi zaidi wanapokutana na timu kubwa, wana nidhamu. Simba atakubali kumheshimu Stellenbosch, akikubali atawini.
Nidhamu.
Mamelodi Sundowns aliheshimiwa na Yanga. Yanga ni timu ya kumheshimu mtu. Yanga alimheshimu Mamelodi dakika 180 na goli lake ndo lililokataliwa. Mamelodi kuna goli ambalo lilikataliwa?
Nyumbani hapa. Hakuna.
Nidhamu. Yaani ukiwa na nidhamu duniani unafanikiwa. Arsenal amemheshimu Real Madrid, amepata matokeo na chuma 5-1. Nidhamu. Wewe baki na ukubwa wako na masta wako, mimi nakuheshimu na ukubwa wako.
Nakuja kama siji.
Yaani nidhamu. Yaani narudia tena. Ni
Nidhamu. Shukrani sana.
barikiwe sana bwana.